Hali halisi ya jinsi ilivyokuwa, lakini hivi sasa anayejongea nasi ni Clement Masombo katika kaunti ya Nyeri. Clement, kaunti ya Nyeri inashuhudia lipi? Hali ni gani? Je, shughuli ni kama kawaida au ni yepi yanayoibuka?
Shukran sana Milia. Hapa kaunti ya Nyeri tumeamkia shughuli tu kama kawaida, biashara zimefunguliwa kama kawaida, watu wameingia kazini tu, na hata ukitazama kama upande huu utaona kwamba wale ambao ni kama hawa wahudumu wa bodaboda wako tu hapa kazini, wanangojea wateja wao kama kawaida. Upande ule wa juu maduka yamefunguliwa. Tumezunguka huu mji mzima wa Nyeri, tumechukua upande wa chini, tumeona kama abiria pale katika kituo kikuu cha kuegesha magari ya kwenda maeneo ya Nairobi, Nakuru, shughuli zinaendelea tu kama kawaida. Na ila tu pengine cha kusema ni kwamba pia tumeona idadi kubwa kiasi ya maafisa wa polisi ambao wameshika doria tu iwapo pengine jambo lolote litatokea, kuhakikisha kwamba usalama umewekwa, usalama wa kutosha umewekwa. Kuna wale ambao wamekaa katika kuchunga maeneo ya biashara, kuna wale ambao wanazunguka wakishika doria pia. Na tumezungumza pia na baadhi ya wakazi wanasema kwamba wao hawana shughuli kabisa na kushiriki maandamano hata ikiwa ni miaka 36 tangu yale maandamano ya kwanza kabisa ya kuadhimisha ya siku ya Saba Saba. Niruhusu nizungumze na wawili ambao wako hapa tayari, watueleze wewe jina lako nani na mbona hujaona haja kushiriki maandamano siku ya leo?
Mi naitwa Gojiri Waboi, MCA wa hapa Rware, ambaye anapigania kiti ya MCA na chama cha Jubilee. Mimi mambo ya maandamano yale yamekuwa hapa kama hapa town ya Nyeri, imekuwa ikiharibu biashara ya watu. Maandamano ikianza, biashara ya watu inaibiwa. Maandamano ikianza, watu wa pikipiki wakikuja kazini wanaenda nyumbani bila pesa. Kwa hivyo maandamano imekuwa ikituletea hasara. Kwa hivyo hapa sisi tumekuwa tukihudhuria maandamano kama mara nne, miaka kama tatu hapo mara nne. Na hiyo maandamano yote unakuja asubuhi ukiwa mtu wa bodaboda unaenda nyumbani bila kubeba watu. Kwa sababu hiyo wakati unabeba wale watu unavaa kubeba wanaletagwa na gari na wanatokaga huku kwa vijiji. Lakini wakati wamesikia kuna maandamano wanakatalia manyumbani. Kwa hivyo hakuna biashara inaendelea. Kwa hivyo maandamano imekuwa maandamano ya kukuja kuharibu biashara ya watu ya Nyeri. Na sisi kama wafanyikazi wa hapa Nyeri, wa hapa town, tukaamua hakuna siku tutaitikia mambo ya maandamano hapa. Na tukaambia Wakenya wote, kama unataka kuandamana, uandamane mwaka hii mwingine wakati wa siasa ukiwa umebeba kura yako hivi na mdomo, uingie kwa pale kwa kupigia kura, uchague ule kiongozi unataka, uchague gavana ule unataka, uchague MCA ule unataka. Lakini ukiona wale ulichagua hafanyi kazi, unakimya miaka ingine 5 bila kuleta vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu kila sisi zote tunataka watu wafanye kazi na wafanye kazi bila kuchosheana. Kwa hivyo mimi kama mtu ya bodaboda, nikiangalia hiyo miaka yote imepita, ile maandamano imekuwa hapa, nimekuwa nikienda nyumbani bila kitu. Nikikuja hapa naenda nyumbani bila uga. Nikikuja hapa wakati wa maandamano hakuna mtu anauza maziwa, soko imefungwa. Supermarket zote zimefungwa, maduka imefungwa. Sasa maandamano itakuwa faida kwa nini mimi mtu wa bodaboda? Hiyo maandamano ni kitu ya kunifinyilia. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya wote, sana sana mayuthi, wale wote wako. Kwa sababu mkitokea unakuta nyinyi ndio mnawekwa, mnakuwa viwete. Unapigwa vurugu, unapigwa na risasi, unapigwa na sia gasi kama wewe mwanalika, wewe unaenda nyumbani kwa mamako ukiwa mtu ambaye hana mguu mmoja. Ukiwa macho yako imepotea. Serikali macho yake haipoteangi. Serikali mguu yake haipoteangi. Wewe ndiye unakuwa kiwete kutoka hiyo siku ya maandamano. Kwa hivyo Wakenya wote, fanya kazi. Ingia kwa kazi yako asubuhi na mapema, fanya kazi, jioni pata hiyo 500 yako, nunua uga, enda nyumbani ukiwa na 500. Mambo hiyo ingine kama haujatosheka na ile serikali iko, ngojea miaka ni 5. Exam tunamaka mimi mwaka ingine. Sasa hii ndio watu wanafanya lihaso. Lakini mtihani ya mwisho ndio tunamaka tuangalie, wewe tulikwambia jengea sisi choo, choo iko pale. Tukakwambia tengenezea sisi soko, soko iko pale. Tukakwambia tengenezea sisi barabara iko pale. Lakini kama hakuna, watu watakupea 0. Kama itakuwa utapewa 10. Kwa hivyo mimi naambia wananchi wote mugojee mwaka hii ingine tutaandamana na kura. Sio mambo ya mdomo hapa na pale. Mdomo haisaidii wananchi. Mdomo inaumiza Wakenya wote.
Haya, shukran sana. Huyo ni Genesis. Wewe tueleze jina lako. Mwenzako anasema pale kwamba Wakenya watulie, waandamane siku ya kupiga kura tarehe 10 mwezi wa Agosti mwaka ujao. Wewe mbona hujajitokeza pengine kushiriki maandamano leo?
Kwa majina yangu mimi naitwa Samuel Kagenya na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Maandamano sio kitu inasaidia sana, lakini Kenya ningeambia serikali Serikali niwe inafungua masikio yake, kwa sababu ukiangalia saa zingine tunaona watoto wetu wanasoma, unakuta kuna wamesoma daktari, lakini unakuta hakuna kazi. Lakini ukienda pale hospitali tuseme kama private, unakuta we unaitishwa 3,000, lakini kama huyu daktari alikuwa amesoma na alisomeshwa na mzazi yake, kama angeajiriwa hata 100,000 miaka yake 5, awe anasaidia wananchi, kwa sababu hata tuseme kama ni Rigathi ya kuja au ni nani au ni nani, kama hakuna nini anafanya, hakuna kazi anatutendea, maandamano itakuwa kuwa kutu, itakuwa vile vile tu, vile vile tu. Na maandamano sio kitu inasaidia, kwa sababu saa ingine unakuta watu wameuliwa. Sasa unauliwa kwa nini? Sasa serikali ifungue macho, kwa sababu hiyo ndio kitu inaweza kutusaidia. Hivyo ndio ni mimi ningesema. Amen.
Shukran sana. Hisia tu za baadhi ya wakazi hapa. Umesikia yule wa kwanza amesema kwamba Wakenya wawe watulivu, wasubiri hadi tarehe 10 mwezi Agosti mwaka ujao, siku ya kupiga kura, ndio wataandamana wakiwa na kura yao mkononi. Wa pili naye anatoa wito kwa serikali kusikiza, kufungua masikio na kusikiza zile kauli ama yale matakwa ambayo Wakenya wamekuwa wakisema kupitia maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia. Lakini cha msingi pia ni muhimu kutaja kwamba umesikia pia yule msemaji wa kwanza akisema kwamba kama mji huu wa Nyeri wafanyabiashara wamekuwa wakikadiria hasara kubwa kila tunapokuwa na maandamano. Kwa hivyo leo wameamua kutulia, biashara ziendelee kama kawaida na kazi pia ziendelee kama kawaida. Milia.
Naam, asante sana Masombo kwa hayo. Wamesema tuandamane kupiga kura. Habari ndo hiyo. Hivi sasa niruhusu tumuondokee Masombo, atazidi kutujuza yanayoibuka katika kaunti hiyo ya Nyeri ambapo shughuli za kawaida ni zinaendelea.